للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd.
Naam, karibuni sana watazamaji wetu katika kipindi hiki cha Albayyinaat.
Naam, wapendwa watazamaji, kipindi cha Albayyinaat ni kipindi ambacho mashekhe wanashiriki katika kutafsiri Qur'ani kwa njia nyepesi na fupi na vile vile kwa ujumla ili ipatikane faida zaidi.
Na leo insha Allahu taala kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaanza katika aya ya 36 min surati Al-An'am. Na ndugu yangu mtazamaji, karibu sana katika kipindi chako, kipindi pendwa. Na leo tukianza kwenye aya ya 36, innama yastajibu alladhina yasma'un, alafu walmauta yab'athuhumullah thumma ilayhi yurja'un. Hizi aya zikizungumzia aina mbalimbali za watu. Kuna ambao wanasikiliza na huku wanaitika, na wengine ni wafu, japo wanaonekana ni wazima, wanatembea, wana afya zao, lakini hawa watu wamekufa, lakini mwisho wa yote watafufuliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtiririko wa aya takriban unaanza kutaja baadhi ya maangamivu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya watu ambao walikuwa walikataa mwitiko au vile walivyoitwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nafikiri tuanze kufanya itilali fupi ya hizi aya, tuingie katika mudakhala. Na mimi mara nyingi sana napenda Sheikh Said, nafikiri tuanze leo katika hii aya inama yastajibu alladhina yasma'un.
Innama yastajibu alladhina yasma'un, hakika Mwenyezi Mungu anawaitikia maombi yao wale ambao wanaosikia. Yani kwa maana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala wale walioamini ndiye anayefanya wasikie na wayakubali yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaleta. Wal mauta yab'athumullah, na wafu Mwenyezi Mungu atawafufua. Ana maana kwamba kama alivyotangulia Sheikh Salim kuzungumzia kwamba kuna watu wanaonekana wako hai lakini wanahesabika ni wafu, kwa maana hawawezi kufaidika na yale ambayo yanayoletwa na ujumbe wa Mtume, kama ambavyo mtu aliyekufa hafaidiki na yale aliyokuwa hai katika kumfikishia ujumbe aliyekufa, mpa mawaidha au mpe dawa, hawezi kumsaidia. Basi sawa sawa ni huyu mtu ambaye naye bado yuko hai, lakini kwa kuwa ni mpingaji hawezi kuyaitikia haya aliyokuja nayo mitume Mwenyezi Mungu. Na kwa kuwa ni wafu atawafufua siku ya Kiyama pamoja na walioamini. Na cha mwisho, thumma ilayhi yurjaun, kwake watarejeshwa kwa ajili ya hesabu. Yani kwa maana kutosikia kwao, kutokuitikia kwao wito sio sababu ya kwamba Allah atawaacha, bali atawarudisha. Na mara nyingi linapokuja neno yurjaun, si kurudi kwa hiari yako, kwamba utarudishwa lazima, unataka wewe utarudi, utaki wewe utarudi kwa nguvu. Ndio maana mauti anapofika wewe huna hiari, bali lazima uondoke. Sasa katika kurudishwa kunaainisha kwamba hutarudishwa tu, bali kuna hisabu ambayo inakusubiri, na hatimaye sehemu zilizoko kule ni mbili tu, ima ni pepo au moto. Na aya inayofuata, waqalu laula nuzila alayhi ayatu min rabbi, Walisema mbona hakuteremshiwa miujiza itokayo kwa Mola wake? Na hii Allah anaikariri kariri sana, kwa sababu ilikuwa ndio wito wao mkubwa na ndio sababu kubwa za waliokufuru, na sio kwamba labda wanataka hii miujiza kwa lengo la kuamini, kwa lengo la kumfanya ashindwe. Ndio maana wanakuja na wote, kwa sababu hao ambao waliletwa miujiza kama Thamud, walipotaka atolewe ngamia kwenye jiwe, walipotolewa wakakufuru hivyo hivyo. Kwa hiyo hawa lengo la kutaka we muujiza sio kwa sababu waamini, kwa sababu washindwe, ili waseme unaona si mtume wa Mungu, mbona akashindwa kuleta hiki, mbona kashindwa kuleta hiki.
Yani wamtie kwere,
Wamtii kweli.
Ashindwe.
Tena Sheikh, samahani, hii masala umetaja Thamud, ukiangalia Suratu Shams, Washamsi wadhuhaha na viapo vyake vingi vile ndani yake, wakaambiwa kadhabat Thamud bitagwaha, mpaka wanachuoni wanauliza kulikuwa na hekima gani baada ya viapo chungu zima watajue Thamud. Wao wanapendekeza kwamba miujiza waletewe kitu fulani, wakaambiwa kuna wenzenu ambao walitaka miujiza ya mnyama wameletewa, lakini mwisho wa yote akakadhibisha. Takriban wallahi ni sehemu nzuri sana. Naam,
sio hivyo? Thamudu pia ule muujiza waliotaka si mdogo nao, hakuna mnyama, yani utafikiria ni muujiza wa kuumba ambao ni muujiza wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo atake Allah alete mnyama alafu mnyama pia azae. Ushaona bwana. Na Thamudi majitu makubwa yalikuwa na upinzani kwamba yanaweza akakuteketeza, lakini pamoja na hayo cha walikiona cha mtema kuni.
Sasa tukiendelea tukitaja swala la Thamud, ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anapigia mfano huo wa Thamud kwamba ni muujiza mkubwa sana, na sisi hatutawaletea miujiza kwa sababu Thamud wenyewe pia alikadhibisha. Wama manana an nursila bil ayati illa an kadhaba biha al-awwalun wa ataina thamuda naqatan mubsiratan fadhalamu biha. Kwa hiyo wakakufuru kwa sababu hiyo. Waqalu laula nuzila alayhi ayatu min rabbi, walisema mbona hakuteremshiwa miujiza itokayo kwa Mola wake, na hii miujiza tuliyoitaka. Qul, sema uambie Mtume Muhammad, inna Allaha qadirun ala an yunazzila aya, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuteremsha miujiza, sio kama labda inamshinda, lakini hafanyi kwa sababu nyinyi hamtuamini. Na ikiletwa kawaida miujiza inapoletwa huwa haina kusubiria. Ikiletwa mkikana, basi Mwenyezi Mungu anawaangamiza. Na Mwenyezi Mungu mkampa ahadi mtume wake kwamba hataweza kuangamiza watu wake akiwa yeye yupo, kama vile alivyoelezea katika aya nyingine kwamba wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun.
wa anta fi muadhibahum hum yastaghfirun
Qul inna Allaha qadirun ala an yunazzila aya walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi hawajui kwamba hilo litakuwa na madhara kwao, hawajui hivyo.
la ya'lamun.
Naam.
Naam, Sheikh Ali, sijui Ali.
Naam, wama min dabbatin fil ardi, hakuna chochote kinachokanyaga kinachotembea katika ardhi hii, wala tairin yatir, wala kinachoruka pia ambacho ni kirukaji, bijanahaihi, kwa mbawa zake mbili, illa umamun amthalukum, ila ni viumbe kama nyinyi. Ma faratna fil kitabi min shay, hatukuacha katika maandishi kitabu bimaana maktub chochote. Na pia fil kitabi ma ulama wa usul wanasema kwamba hii Qur'ani hii haikuacha kitu. Sasa pia ni radi kwa watu ambao wasema hatutaki isipokuwa Qur'ani tu. Sasa kama Qur'ani haikuacha kitu, mbona twenda na maneno ya mwanadamu ambao ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wakati hiyo Qur'ani yenyewe mmoja katika ambalo hakuliacha imetaja twende kwenye maneno ya Mtume, wama atakumur rasulu fakhudhuhu. Alafu vile vile Qur'ani yenyewe aliyeleta tu, haikuja Mubasharatan kwamba Allah amekuja mwenyewe akawaeleza nyinyi mnaosema Qur'ani hiyo pia imeletwa na kiumbe ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni wajibu yeye kumkubali, kwa sababu ndiye alikubaliwa Mtume na ndio alioshushiwa kitabu hiki ambacho Allah asema ma farratna fil kitabi min shay. Thumma ila rabbihim yuhsharun, kisha kwa Mola wao watafufuliwa au watakusanywa. Na aya na sura hii wallahi kila ikikaa ikieleza dunia yaeleza sana siku ya mwisho kuikariri, na yote ni kufuatana na upinzani wa watu hawa kwamba yote wanaopambana nayo alafu hawakubali kwamba wao watafufulia, kwa sababu hasa kwa vile kufufuliwa limejificha, hajaondoka hapa, ajisahau tu, ndio maana ikawa ni hivyo. Na Allah kila saa anatuelekeza kwenye hilo. Walladhina kadhabu biayatina, na wale waliozipinga aya zetu, waliopinga miujiza yetu ambayo imeshuka, summun, wamefananishwa kwamba wao ni viziwi, wabukmun, na mabubu, fi dhulumati, wako katika viza. Man yasha illahu yudhililhu, anayemtaka Allah basi atampoteza. Waman yasha, na anayemtaka Allah subhana yaj'aluhu ala siratin mustaqim, na atakayemtaka basi atamweka katika njia iliyonyooka. Allah atuingize katika njia zilizonyooka. Qul araaitum,
Naam.
Allah anasema qul araaitum araaitakum in atakum adhabu llahi au atatkum saa aghaira llahi tad'una in kuntum sadiqin. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema araaitakum, qul araaitakum. Neno araaitakum maanake niambieni, akhbiruni. Sema ye Muhammad, hebu niambieni kwanza, in atakum adhabullah, kama itawajia adhabu ya Allah, adhabu hii ikawajia kutoka mbinguni, au atatkum saa, au kama kitakufikieni kiyama hivi sasa, aghaira Allahi tad'un, hivi mtamuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu awaondolee hiyo adhabu? In kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wa kweli katika kile ambacho mnachokidai. Na hii inafanana na ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema idha ghashiyahum mawjun, wakipatwa na mawimbi katika bahari, vile ambavyo walivyokuwa wanaviomba isiyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hupotea, visahau kabisa, unamkumbuka Mwenyezi Mungu peke yake. Kwamba sasa ikiwa nyinyi mkipatwa na matatizo mnarejea kwa Allah, lakini sasa mbona hapa katika jambo hili la kumwabudu hamtaki kumwabudu? Kuwauliza swali hilo, kama hawakukujibu waambie kwamba kwa hoja hizi tulizotaja hapa nyuma, bal iyahu tad'un fayakshifu ma tad'una ilayhi inshaa wa tansawna ma tushrikun. Waambie hivyo sivyo mnavyosema, bali uhakika ni kwamba yeye tu Allah ndiye mtakayemuomba na Allah ndiye atakaye fayakshifu ma tad'una ilayhi, atakayewaondolea kile ambacho mnachomuomba, inshaa, kama akitaka Allah, watansauna ma tushrikun, na vile mnavyomshirikisha navyo mtavisahau kabisa katika hali ile ya shida na matatizo.
Watansauna ma tushrikun. Tuchukue mapumziko kidogo. Naam, ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi tena.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, ikiwa ni mara yako ya mwanzo, tulikuwa mapumziko mafupi, tumerudi tena na kipindi ambacho kipo hewani ni Albayyinaat, tukiwa katika aya ya 41 Suratul An'am. Ilikuwa nafikiri Sheikh Ali Nasr ndio anamalizia akisoma aya bal iyahu tad'una fayakshifu ma tad'una ilayhi inshaa wa tansawna ma tushrikun. Naam.
Kwa hivyo aya hizi au nafikiri hii ni aya 41 tunamalizia wallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha na kusema kwamba wao watakuwa wanamuomba Allah watakapokuwa katika matatizo, na vile ambavyo walivyomshirikisha na kuvinasibisha na kusema kwamba hivi vina uwezo, masanamu, mizimu yao, hawa watavisahau na kwamba hawatavikumbuka, bali watamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile ni hoja, kwa nini sasa kama mnaona na mnaamini na mnajua kwamba Allah ndiye mwenye uwezo wa kuondoa matatizo, kwa nini msimwabudu? Kwa nini msimwabudu yeye? Na hii itaingia katika ile tauhidi tunaita tauhid al-uluhiyya ambayo wameipinga wao. Naam.
Mimi hapa naam.
Pia yani nakubaliana na maneno ya wanachuoni kama walivyokuwa wakizungumza wale makafiri wa zamani walikuwa na uwerevu wanawashinda hawa sasa. Allah amewathibitishia kwamba wakati ikidhihiri haki, vile wanavyoviabudu vyote haki ya adhabu wanavisahau. Lakini sasa hivi kila yule ambaye anafanya ushirikina, kila akipata shida harudi kwa Allah, kwa sababu hizi aya kama zilizotangulia ilikuwa inataja kwamba kule umtegemee Allah na urudi kwake, ndio yeye atakaye kutatulia mambo yake. Sasa hivi huu ushirikina jinsi ilivyokuwa ni dili na ni mambo ambayo yamo kwenye nafsi, basi kila akipatwa na shida ndio sasa waenda kwa wale washirikina wao, waungu wao wanaoabudu. Utakuta mtu asahau, na saa nyingine wamuona ni msomi, wengine ambaye ana balagha sana ana nini, lakini kitu hiki watu wanakisahau kila shida ikija, kila shida. Lakini angalia, ukiangalia hizi aya Allah alivyowasemea hawa makafiri wa zamani, anasema mpaka ikija kwa wao adhabu au ikidhihiri nini, basi wanarudi kwa yule wa kweli. Sasa wanapewa hoja. Allah atulinde kwa sababu hali ya sasa hivi ni hali ngumu na dawa inahitaji mapambano ya kutosha sana. Hili ndio jambo ambalo nilikuwa nataka kusema katika aya.
Ahsante. Walladhina kadhabu biayatina summun wa bukmun fi dhulumat, aya ya 39. Hii aya mimi napenda kusimama katika wakfa. Hizi sifa ambazo zimetajwa, sifa mbili, summun alafu wa bukmun, alafu akaambiwa fi dhulumati, yani ni viziwi alafu ni mabubu, alafu wapo kwenye viza. Pamoja kwamba viza ikawa inawezekana kwamba ni kiza maanawi au hata ikawa ni kiza hisi. Na ukiangalia haya maneno kama utaipeleka katika kiza, kwa maana hiyo maanawi na hisi, yani kiza cha kwamba uko ndani ya kufuru, alafu kuna kiza cha maana kwamba umeingiliwa na usiku, hawana taa, alafu wakaambiwa na vizuizi ni sumun wa bukum. Sababu ukiwa ni kiziwi wategemea wewe uone ishara na, sawa ha? Kuna kiza. Na ikiwa ni bukumu huwezi kuongea, wataka uongee kwa ishara. Wale hao wote hawa hawezi kufahamiana.
Ya subhanallah, hizi sifa za ulemavu, kuna sifa moja ni ulemavu, lakini yani aqulu birai katika kitu nilichokiona, ukiwa kiziwi mara nyingi wakati mwingi unapoteza kuelewa, Na ukiwa bubu pia mara nyingi unakaribiana na kuwa kiziwi. Lakini ikiwa huoni, ambao ni ulemavu mkubwa, lakini watu wasioona wengi akili zao ni kali zaidi na hisia, yani ni vitu. Na hiki ndo nataka kusema kwamba yani utakuta kwenye mfano wa upotofu hatajwi mtu ambaye sana kuwa haoni tu ni kafifu, ushaona, labda anatajwa kuelezewa kwamba haioni haki au ni vipi, lakini utakuta viziwi ndo unapigwa mfano mkubwa kwa sababu ana mabubu, kwa sababu hata kwenye athari ya kijamii yani utakuta mtu ambaye haoni anaweza akafanya mambo makubwa, ambaye amesomeshwa. Mimi nimesomeshwa na mtu haoni kuliko watu ambao ni hawa, yani
Sheikh, wallahi hapo sawa, nataka nipige mudakhala kidogo. Wanasema katika hizi masala ya ulemavu wa macho, yani kutokuona, upofu, hii imejitokeza hata kwa mzee Yaqub Nabiullah, ikawa kwa muda haoni, wabiyadhat ainahu min alhuzn fahuwa kadhim. Lakini ulemavu ambao ni hatari ambao umeweza kuutaja wa masikio, na ndio maana kwamba mtu akipewa mtihani baina ya kukosa masikio na kukosa macho, ni afadhali abaki na macho, ni afadhali abaki na masikio, sababu ndio mtihani mkubwa kuliko kuliko macho, kama ulivyozungumza Sheikh. Kwa sababu mtu akiwa na macho, yani bado akili yake inakuwa ipo hivi kadha kadha kadha, kuliko akiwa kiziwi.
akiwa kiziwi, akiwa haoni pia na neema, maasi hayaoni tena.
Kwa leo hapa Mwenyezi Mungu aliposema sumu, alafu sema wabukum, alafu sema fi dhulumat, sababu hawa wote wanategemea mwangaza, kwa sababu bubu ataka atoe ishara apate kuona, aelewe. Kiziwi naye anahitaji kwamba vile vile apate kuona ishara. Kwa leo fi dhulumat, maana hii ni ishara kwamba hawezi kutoka katika kiza walichokuwa nacho. Na wallahi ni vizuri kwa wakati mwingine.
Pia kuna kitu ambacho nimekiona, sijamuona kiziwi yani bubu akalia tu kwa sababu ya ububu wake, lakini mtu anapokosa maneno waambiwa huyu bwana amepatwa na shalali, yani ugonjwa wa kuparalyze, lakini umekuja kwenye mdomo, basi akikuona yeye alia, sababu hawezi kusema tena, hawezi kubaini. Na hata katika jamii wale wanaocheka wamcheka zaidi mtu ambaye hasemi, kwamba vile alivyokuwa sema hana maneno tena. Sasa ni vitu ambavyo ni vitu vizito sana. Allah atulinde, atupe uzima, ingawa vinapitana, lakini atupe uzima wa akili na mwili na macho pia, maadamu ya kuwa tuko hai.
Amin, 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 amin. Naam Sheikh, katika aya zinazofuata kuna mudakhala gani katika hiyo aya ya 40 na 41 hapo ambayo inazungumzia kuhusu masiru ma masra'il umam, yani adhabu ya Mwenyezi Mungu itakapokuwa imewajia hawa watu au wakijiwa na kiyama. Kipi ambacho hapa subhanallah, katika kitu ambacho najifunza katika masala ya kiitikadi sehemu kubwa sana, Allah akitajwa hata na mtu ambaye si Muislamu, akiombwa na hata ambaye ni mushrik, sababu Mwenyezi Mungu anataja katika baadhi ya aya, fa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu ddin, alafu Allah sema falamma najahum ila albarri idha hum mushrikun. Allah anajua hawa kwamba wamemtaja yeye kwa ikhlas, lakini hawajaslimu. Na hivyo hivyo hata akiwaokoa atafanya shirki, lakini ile kumtaja Allah kwa ikhlas Allah anawaondoshia. Na hii kwetu pia ni faraja kubwa, ikiwa hawa Allah kawafanya hivi, je, yule mtu ambaye anamtaja Allah, anamuomba Mwenyezi Mungu akiwa katika dini, ikiwa nakubali. Hata mimi napenda kutolea mfano katika baadhi ya kipindi cha corona, katika Rais hayati Magufuli aliposema kwamba sisi tuna Mungu, neno lilikuwa neno kubwa sana. Sisi maeneo mengi sana yalitokea maafa mbalimbali, wengine wakazuiwa, wakafanyaje watu wasitoke, lakini Tanzania kwa tuko ndani ya magari kabisa hivi, yani lile neno tukapita vizuri kabisa.
Katika baadhi ya nchi, japo sijafanya tafiti ya kutosha, ambayo imepita vizuri sana na janga la corona, Tanzania nadhani ilikuwa katika namba za juu sana. Lakini aliyekuwa juu wasema sisi tuna Mungu, na hii sisi tuna Mungu ikitajwa hata kama sio Muislamu. Fa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu din falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun. Kwa hiyo hapa inaonekana wanasahau vitu vyote, wanamtaja Allah na Allah anawaokoa. Na hili jambo moja kubwa sana katika maisha yetu sisi pia kuweza kutambua tuna pawa kubwa sana kumwomba Mwenyezi Mungu, na Allah alivyoitikia washirikina hashindwi kutuitikia sisi.
Lakini pia kidogo ni mulahadha kisa cha kusilimu kwa Ikrima bin Abi Jahl baada ya fathu Makka, yeye ni mmoja katika waliokimbia, kwa sababu alikuwa ni katika wale ambao wako kwa orodha wanaotakiwa kuuawa kutokana na maovu yake ambayo alifanya dhidi ya Uislamu. Kwa hiyo akakimbilia kuvuka kwenda zake Habasha. Kwa hiyo akapanda kwenye mtumbwi, kufika njiani mtumbwi ukaleta tabu. Sasa mle ndani watu wote wakarudi kwenye kwamba tumuombeni Mwenyezi Mungu atutoe kwenye tatizo hili. Wakaomba, alipomaliza ile jahazi ikarudi juu, akasema kile ambacho mimi nimekikimbia kule Maka ni kipi, na hiki ambacho ninakifanya hivi sasa ni kipi? Mama, nimekataa kwamba hakuna Mungu mmoja wa kumwelekea na kumuomba. Sasa baada nimepata matatizo, niko kwenye lile lile kumuomba Mwenyezi Mungu. Hapana, mimi narudi, acha nikasilimu tu basi. Kumbe ile dini ni dini ya kweli. Kwa hiyo ni kiungana na kwamba katika hii haya wale makafiri wanafika mahali wanarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hata Sheikh alisema kwamba hawa sasa hivi ni wabaya zaidi. Wale ambao ni wabaya zaidi ni wale ambao katika bid'a, lakini katika wale ambao wana ukafiri wakifika kwenye tatizo utasikia sema my God. Lazima tu my God. Ina maana kwamba anarudi, anajua kwamba kuna huyo God alipo.
Mungu wake yupi sasa, anayemwamini au huyo?
Atakuwa ni mmoja tu, kwa sababu kawaida ya maumbile ya fitra ya mwanadamu anajua kwamba Mungu ni mmoja, hata kama anashirikisha, lakini anajua Mungu ni mmoja. Isipokuwa hatari kubwa
Je, wale sasa vile kila akipatwa shida enda kwenye vinyamkera au vinyegere
bado pia haijamfukuta sawa sawa.
eh?
Ikimkuta sawa sawa anarudi.
Amba huyu shekhe huyu atuchelewesha huyu, amba kuna ruqya ya Allah, ruqya zani
Ruqya sharia.
si bora tuende kwa fulani eh? Yule ambaye ameamua kwenda kuja kuruqya ni kwamba ameamini huyu ana maneno ya Allah akiyasema yani au sasa hivi tupambana na mambo mengi, yani mtu aweza akakujibu kitu sio Muislamu yote au ndio hiyo bidaa nini
Bid'a zimejaa katika nafsi.
za ushirikina mukafira yani.
Ndio ambazo zinafikisha pabaya.
Allahu musta'an.
Kwa hivyo maana yake ni kwamba linapofika mtu tatizo, hata kama ni daya katika dawa, sehemu ya kukimbilia ni kukimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye anaweza kukusaidia katika lile. Kama tulivyotangulia katika darasa yetu ya nyuma, wa in yamsaska Allahu bidurrin
Fala kashifa lahu illa hu.
Fala kashifa lahu illa hu.
bi khairin fala radda lifadlihi.
Naam.
Naam.
Mashekhe, biidhnillahi taala, naona wakati ni ukuta, tumwage ndugu yetu mtazamaji, tumwandalie kipindi kingine biidhnillahi taala.
Na insha Allah katika kipindi kijacho tutaanza na aya ya 42 biidhnillahi taala katika surat Al-An'am.
Naam, tunashukuru sana ndugu watazamaji, wasikilizaji ambao walikuwa na sisi katika kipindi hiki. Allah awajaze kheri.
Lakini pia bila kuwasahau waendeshaji wa kipindi hiki na warushaji wa kipindi hiki, tusiwasahau nao, Allah walipe kila la kheri katika kazi yao.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.